Jumaa, leo nipo na mchambuzi wa kabumbu kutoka Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni chuma cha Mlimani Ibrahim Ambokile. Ambokile, habari yako?
Mimi nashukuru Mungu, kiukweli niko vizuri sana.
Mbona kama umepoa leo, vipi kulikoni?
Hapana, niko vizuri, niko vizuri.
Tuanze na klabu ya Simba ambayo imesafiri usiku wa leo kuelekea Stade Malien kule kuwafuata Mali kwa ajili ya mchezo wa Jumapili dhidi ya Stade Malien mkondo wa pili, ambapo maneno ni mengi mtandaoni kuhusiana na jinsi ambavyo anapanga kikosi manager Dimitar Pantev, na maneno ni mengi hasa ukiangalia hii usajili za wachezaji msimu huu ni sio za Dimitar Pantev, ni za kocha Fadlu ambaye ameondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Itaasili vipi katika hili ambapo sio yeye ambaye amesajili na pengine hawa washambulizi ambao katika klabu yake ambao hawaanzi, pengine hawaendi na mfumo ambao yupo nao?
Mimi nafikiri tusimuingilie kocha.
Ni manager.
Manager, tusimuingilie manager Dimitar Pantev. Nadhani kuna kitu ambacho anakitaka yeye kocha. Kwa hiyo hao wote wanaolalamika kuhusiana na Dimitar Pantev, nadhani wao ukiwapa timu hawawezi hata kufundisha.
Wao ukiwapa timu?
Hawawezi kufundisha. Kwa hiyo tusimuingilie. Huyu manager mimi namuona ana kitu.
Manager Pantev unamuona ana kitu?
Ana kitu, watu wasimuingilie.
Ana kitu gani Ambokile?
Kwamba Soa yuko benchi, si mwalimu yuko benchi, si Mkwala yuko nje. Kuna kitu ambacho yeye anakitaka. Wana Simba wanapaswa kutulia,
Mungu mazote yanakuja.
kumwachia manager Dimitar Pantev afanye kazi. Mazuri hayaji kwa haraka, yanakuja kwa kuchelewa. Kwa wanapaswa kuwa ni watulivu zaidi. Hata kama ikitokea imefungwa tena Mali,
Waendelee kuwa watulivu.
waendelee kuwa watulivu Simba. Hata wakifungwa na Mali kule tena na Stade Malien, waendelee kuwa watulivu. Kocha anatafuta kikosi chake, kocha anajenga kikosi chake. Mabadiliko siku zote huwa yanakuwa na maumivu yake. Kwa wanapaswa kuwa watulivu, wasimvuruge Dimitar Pantev, wamwachie kazi yake aifanye. Hilo ndio jambo la msingi sana. Lakini kila mmoja anaongea, kila mmoja anaongea, hamwezi mkafikia lengo. Kwa wanapaswa kuwa watulivu sasa. Licha ya kuwa naiona Simba kuteseka sana Mali, sana
Naona Simba itateseka Mali.
sana.
Ni timu ambayo imechukulia kama kibonde katika timu, katika group lao.
Aswa kibonde, yani mpinzani ambaye anakutana naye ni mpinzani ambaye anapenda tushambulie moja kwa moja. Simba wanapenda kudominate game, yani kupossess. Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kwa watulivu, hata kama ikitokea Simba imeshatua makundi, wanapaswa kutulia, wamwachie kazi Dimitar Pantev, meneja la boli, meneja la boli.
Hata ikiishia makundi.
Hata kama wakiishia makundi, wamwachie kocha meneja afanye kazi. Langu mimi ni hilo tu, wasiwe kuingia sana huko. Ila washabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kumwachia Dimitar Pantev afanye kazi. Hata kama wakifungwa mechi zote hatua makundi, hata kama wakiishia hatua ya makundi, wamwachie Dimitar Pantev manager afanye kazi.
Wasishtuke kama upande wa pili walivyoshtuka kwa Romain Folz.
Kuna kitu ambacho sasa Romain Folz, Simba kama angemchukua Romain Folz wangeshinda mechi ya kwanza na hii.
Kama wangemchukua Romain Folz.
Kama angechukua ile kocha Mnunio wangekuwa mbali. Lakini kila kocha na utaratibu wake. Lakini Simba wangemchukua Romain Folz angewasaidia sana. Sana. Licha huyu si kama hawasaidii, ila naye wanachelewa, kila kocha na falsafa yake. Huyu kuna kitu anachokitengeneza cha kuwa timu inacheza bila kumtegemea mshambuliaji wa mwisho. Unaelewa vizuri? Kwa mimi naona kabisa kwamba wao watulivu. Dimitar Pantev meneja mzuri,
Katika kikosi cha Simba.
atawasaidia Simba.
Pengine hata kufika finali.
Sijui, ila atawasaidia Simba. Kama ninachokuambia mimi, hata kama Simba ikiishia tu makundi, basi kuna kujipanga tena. Wakae watulie, wasivurugane.
Ile malengo yao sio kuishia hapa hatua ya makundi, ni wafike nusu finali msimu huu kupitia.
Ndio maana nasema kama ikitokea, kama ikitokea.
Turejee katika ile kauli yako ukisema kwamba Elia Mpanzu Kibisawala mwili upo Simba Sports Club lakini akili ipo Young Africans, na juzi tumeona amekosa magoli ya wazi na mpaka wana Simba wenyewe mashabiki wakitaka kwamba Elia Mpanzu achukuzwe katika kikosi chao. Hii pengine kuna namna zinashabihiana.
Elie Mpanzu anataka insurance ya maisha yake.
Anataka awe sehemu ambayo anaishi yupo comfortable, anaishi viongozi wanaongea lugha moja. Kinachomfanya Elie Mpanzu awe na kiwango kile ni msuguano wa viongozi wa Simba kutoelewana. Elie Mpanzu anaipenda Yanga kwa sababu ya uhakika wa maisha.
Kule hana uhakika wa maisha.
Elie Mpanzu anapata mshahara Simba lakini anakosa utulivu. Ni fahari kubwa sana wewe kuwa chini ya kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika AKA, lakini pia kuwa chini ya kiongozi ambaye amechaguliwa na wanachama katika nafasi ya urais, sio urais wa heshima. Mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu vya mashindano duniani. Wanafikiri watu wapendi kukaa kwenye eneo kama hilo. Na sio peke yake, Jean Charles Ahoua hataki kucheza Simba sana.
Ana Ahoua pia.
Si unamwona? Hataki kucheza Simba.
Kumbe hataki kucheza Simba. Anataka kuchezea wapi?
Anataka kacheze namba 10 Young Africans pale.
Anataka Yanga.
Anaitaka Yanga pale.
Wewe taarifa umezipata wapi Ambokile?
Kama hutaki basi. Huo ndio uhalisia. Wewe nione, wewe unaonekana kuchekesha mimi katuni, lakini subiri uone.
Pengine dirisha dogo utamwona huwa ndani ya Young Africans.
Haitategemea
Kwamba hawezi kuisaidia.
kwamba ataenda au vipi, lakini ukweli usiopingika, Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua master kiwa kupiga mipira iliyokufa nchi hii. Anaipenda sana Young Africans. Na kinachowapeleka ni ile insurance ya maisha na uongozi uliotulia. Lakini jambo lingine ni kucheza na Pacome Zouzoua, ni fahari kubwa sana.
Cheza na Pacome.
Pacome Zouzoua kuwa naye timu moja ni jambo la kujivunia kwa kila mchezaji. Ni kama Chama miaka ile. Kucheza timu moja na Pacome Zouzoua ni fahari kubwa sana. Hasa unacheza na Maema. Maema na Ema tu Simba, hamna kitu.
Maema anahema.
Ana Ema. Kafanya nini?
Pengine muda bado endelee kumpa muda.
Muda bado nini? Muda bado kwa muda bado kwa Maema. Kwa kina Kante, Conte Simba Galasa.
Wamepigwa anasema kina Balakonte.
Hamna. Hamna.
Sajili ya msimu huu Young Africans.
Namsema Maema kwa sababu Maema amepewa muda sana kuliko Balakonte.
Kapewaje?
Kwani hujamuona? Maema na Balakonte nani kapewa time ya kucheza?
Maema.
Maema na Lasini Kouma nani kapewa time ya kucheza?
Maema.
Sasa mchezaji kutoka timu kubwa barani Afrika Mamelodi Sundowns, wachezaji 16 wale, huwezi kumpata kirahisi. Maana yake inabidi uvunje mkoba, uvunje kabati ndio msainishe wewe. Sawa? Kwa hiyo kwangu mimi Maema bado anafurukuta tu Simba. Huo ndio uhalisia.
Hana cha kuisaidia.
Maema hata Yanga anambana. Tena Maema angefukuzwa dirisha dogo Yanga.
Asingepata namba.
Maema Yanga Afrika anacheza nafasi ya nani? Yaani Maema amtoe Maxi. Ndio nakuuliza wewe. Maema amtoe Mudathiri haya. Maana Mudathiri haya mmoja, Maema sita.
Mudathiri Yahya moja.
Mudathiri haya, Mudathiri haya mmoja, Maema sita. Hata alikotoka huko hakuna alichokifanya. Hakuna alichokifanya.
Kwa alipigwa na Simba.
Sijui kama alipigwa au vipi. Wao waangalie kwenye pitch.
Scout aliwadanganya kuna namna.
Kocha gani?
Scout walimdanganya, waliwadanganya kwa Maema.
Ndio nakwambia mimi mpaka dakika hakuna alichokifanya Simba na time kapewa ya kutosha tu. Anapotea kiwanjani sana. Hana msaada. Wana Simba wao wenyewe nitashangaa kuona mwana wa Simba ananitukana mimi leo. Wakati wao wametoka uwanjani wanamtukana Maema. Wao. Maema ibadi atoke muda mrefu.
Mimi nimesikia mtakana na meneja.
Hakuna alichokifanya. Maema hujasikia?
Sijasikia.
Fuatilia.
Kumbe mpaka Maema.
Kwa sababu Maema atoke hatumtaki. Ilibidi atolewe mapema kiwanjani kwenye mechi. Kwa nini? Kuna kitu amekiona ambacho hakuna anachozalisha. Kwa kupanga ni kuchagua, ajiimarishe au apotee mazima. Huo ndio uhalisia.
Nilisikia pia wakilalamika kwamba Ladack Chasambi hakupaswa kuingia afu Morris Abraham kutoka. Kwa upande wako ile uliliona Morris kutoka afu anaingia Ladack Chasambi, kuna namna kwamba hakuna alichokisaidia katika ile mechi?
Mimi kiukweli, mimi sio muumini sana wa wachezaji wazawa kama hawajafanya kitu. Watu wengi sana kwa akili zao kisoda wamesema chuma upende wa Tanzania. Sio kweli. Siwezi kukusifia Ufanyi kazi. Hilo kwangu futa. Si mzawa huyu. Fei Toto nimemsifia, si mzawa. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Mwaikenda, wakina Msindo, cheza mpira, acha manunguniko. Cheza mpira, acha manunguniko. Unaelewa vizuri? Bado Chasambi hakuna ambacho amekithibitisha Simba. Hakuna. Huo ndio uhalisia. Hakuna alichokithibitisha Simba. Wengi tu wazawa, wengi tu. Ila kwa sababu umenioji swala la Chasambi. Lakini wachezaji wazawa wengi wana changamoto.
Wengine wakina nani?
Wengi tu, wote kina Farid Musa hao. Wengi tu.
Wakatafute maisha hata na Mungu.
Wanapaswa kupambana. Unaelewa vizuri? Na ndio maana hakunaga mechi ambayo haina training. Unaenda training kwanza, kesho kuna game. We msimu mzima unaisha hujamshawishi kocha. Msimu mzima. Haiwezekani. Kwa wanapaswa kupambana. Ila ukikutana na wachambuzi ambao wapewa pairo ambao unawapa watakusifia kwa ujinga. Mimi na motivate wachezaji wetu wazawa. Mbali na kwamba hawajapita katika misingi sahihi, wajipambanue. Vipaji walivyokuwa navyo waongeze juhudi basi.